Ya, nikukaribishe tena kwenye hii season ya pili. Tunaendelea na mfululizo wetu wa mahusiano na tulianza kwa kuangalia zile hatua tano za msingi ambazo kila mahusiano huwa yanapitia au katika kila uchumba. Sasa leo natamani tuzungumze mambo hatarishi kwenye mahusiano. Mambo hatarishi kwenye mahusiano. Na nianze na andiko. Najua tumekuwa tukiflow. Labda nianze na andiko kutokea kwenye Amos 3:3. Amos 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? So tunaona hapa kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja. Can two people work together unless they have agreed? So msingi wa watu kutembea pamoja ni kupatana. Kwa hiyo inaenda moja kwa moja kutupelekea kwenye topic yetu ya mambo hatarishi kwenye mahusiano. Yako mambo kadha wa kadha hatarishi kwenye mahusiano, na pengine umeshayasikia mengi sana, lakini leo mimi nataka tuyaongee machache tu kwa kadiri ambayo Mungu ametufunulia. Jambo la kwanza hatarishi sana kwenye mahusiano yako ni pale ambapo binti au kijana sio mtu wa ibada. I say, ukikutana kama wewe ni kijana wa kiume umekutana na binti sio mtu wa ibada, maanake haabudu. Na naposema ibada labda niwe specific hapa. Anaabudu nini? Lazima hilo jambo uliangalie. Tunazungumzia Mungu aliye hai, tunazungumzia Kristo Yesu. Unakuta binti sio mtu wa ibada au kijana wa kiume sio mtu wa ibada, alafu unakuta huyu mwingine wa upande mwingine ni wa ibada. Hayo mahusiano hayawezi yakatoboa. Kwa nini? Hao watu wawili hawawezi wakatembea pamoja. Kwa sababu gani? Hawaja agree. Na naposema ku agree, faith ni jambo la msingi sana. Sasa hivi kuna kesi nyingi sana kwenye makanisa haya yetu ya kirokole na makanisa mengine na worldwide imeshakuwa challenge. Sasa hivi kuna too much compromisation. Watu wana compromise sana viwango, wanashusha viwango. Unakuta kijana umemlea vizuri, is a Pentecostal background by nature, na unakuta anataka aoe binti ambaye haamini kwenye mwendo huo au kuelekea kwenye aina hiyo ya lifestyle ya Kipentecost. So unakuta wanakuja wana moto na wanataka uwaunganishe, na kimsingi kwa sababu unawapenda unawaambia jamani, pateni muda kidogo wa kujitafakari. Alafu baadaye unaweza ukamuita kijana wako ambaye, kijana wangu, nimekulea vizuri, wewe ni mtu ambaye una Pentecostal background, unaamini misingi ya wokovu. Sasa inakuwaje unaniletea mtu ambaye haamini? Na sasa hivi inaenda mbali sana. Yaani unakuta, naomba nisitaje madhehebu, lakini unakuta mtu anaamini vitu ambavyo hata havipo. Lakini kaka ndo amependa, kijana wako amependa, binti yako ndo amependa, yaani umwambie kitu. Na wakati mwingine unaweza ukatoa hapo sauti kubwa ukamshauri au ukawashauri, wakitoka hapo wanaenda kukujadili. Na unakuta sasa aibu inarudi kwa mchungaji, mtumishi wa Mungu, unaaibika kwa kuwashauri watu ambao they are not ready. Na kwa sababu hiyo wanaenda hatua, wana hata ama kanisa ili waende wakafungie ndoa mahali pengine ili tu waweze kucompromise kile ambacho wametamani kitokee. Na finally wanaoana, lakini wanapoingia ndani moto unawaka. Kwa hiyo ili kuavoid huo moto usiwake na ili kuavoid hizi divorce zinazoendelea, make sure huyo unayemuoa au huyo anayekuoa anaamini kitu sawa na kile ambacho wewe unaamini. Nadhani hiyo nimeeleweka. Ni swala la msingi sana hapo kuliangalia. Je, huyu ninayeoana naye anaamini nini? Na hichi anachoamini ni sawa na mimi ninachoamini? Hilo ni jambo la msingi. Lakini jambo hatarishi jingine ambalo tumeliona sana kwenye mahusiano yetu ya vijana, unakuta mtu au kijana kutokuwa mwaminifu. Una date na mtu kumbe ana wawili nje. Na sio tu nje, anaweza kawa na wawili humo humo ndani ya mahusiano na wewe usijue. Hamna kitu cha hatari kama hicho. Nakuta nimekutana na kesi moja, unakuta binti analalamika, anasema baba, mimi sielewi huyu mwenzangu nakuta ana mahusiano mengine, alafu tumeshafika mbali sana hivi ninavyoongea, wiki ijayo nafahamu anakuja kunivesha pete hapa nyumbani.
Kimsingi hilo ni jambo la kuliangalia sana from very very beginning, even before the beginning of your relationship. Audit yourself, check out yourself. Na nikwambie, mtu anayedanganya unamjua tu. Mtu anayedanganya unamjua tu. You must be not smart enough kumfahamu, lakini kama wewe you are smart enough na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, utajua kabisa hapa chenga, hapa chenga. Kwa hiyo ni msingi sana, kama nilivyosisitiza kwenye ile sermon iliyopita, uwazi na ukweli. Muwe wazi na wakweli. Nakuta kuna hii issue, nakuta kijana simu yake ili access kuna password zaidi ya 10. Narudia, unaona kama hujasikia hivi. Nasema hivi, unakuta kijana simu yake kwa access password zaidi ya 10. Nakuta hapo ukitaka kufungua simu kuna password, ukitaka ku access message kuna password, WhatsApp kuna password, sijui ukiingia Instagram kuna password, DM yake, sio kila eneo kuna password, mpaka unasema huyu jamaa amesomea technical issues nini? Lakini hiyo yote ni kwamba tu ana protect himaya yake, na hiyo ni dalili mojawapo ya kuonesha kwamba that guy or that lady is not faithful at all kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa wawazi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hauendi kuishi naye siku moja au mbili. Huyu mtu unakwenda kuishi naye maisha yenu yote mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kwa hiyo sasa, kwa nini uanze kuhustle kwenye maisha yako? You better be open and be frankly. Unatakiwa uwe tu real kwenye maisha haya na maisha yaende. Kubali tu mtu akupokee vile ulivyo. Kama kuna makando kando, dili nayo mapema. Na huwa nawaambiaga vijana wangu kwamba kama unaingia kwenye mahusiano na uko serious nayo mahusiano kwenda kuyachukua kwenye level ya ndoa, make sure unadili mapema na viporo vyako. Malizana na viporo mapema. Hujanisikia? Narudia, malizana na viporo vyako mapema. Najua wakaka tuna viporo, mabinti tuna viporo, ukuta kuna mahusiano fulani huko vinaendelea. Sasa hata vijaisha isha vizuri, umejump into another relationship. Unakuta humo ndani unaingia kwenye mahusiano, unayapaili tena mahusiano mengine, unashindwa kuelewa una save mahusiano yapi, yale au haya. Na unakuta wengine hamkuweka clear kwamba mmeachana. Mmesema tutupeane time. Kwenye kupumzika na kupeana time, wewe umeingia kwenye mahusiano mengine. Unajikuta sasa una mahusiano mengine, afu yule ulimpa time anauliza bwana time haijaisha. Kwa sababu hata mpira una half time. Half time ikiisha unarudi tena kwenye kipindi cha pili. Sasa anauliza kijana, bwana kipindi cha pili vipi? Unakuta sasa wewe binti umeshaweka mtu mwingine hapo. Sasa ili uwaridhishe wote unaingia nao wote kwenye mahusiano, alafu unatumia ile lugha ya kwamba nawasikilizia wote. Na wacheki. Atakaye kuwa serious ndio nitakayechagua. Hamna, hiyo ni kamari tu kama kamari nyingine. Kuwa serious na mahusiano na kuwa mwaminifu. Hilo ni la msingi sana. Ni kitu hatarishi sana kutokuwa mwaminifu. Lakini jambo lingine la msingi sana, binti au kijana unakuta ni mpenda ngono. Haya mambo lazima tuyaongee tena kwa sauti kubwa sana. Vijana unakuta kaka yani hawezi kukaa kwenye mahusiano yani bila kutest. Lazima atest microphone 1 2. Unaendesha basikeli bila leseni. Ni muhimu sana kuwa na sexual purity kwenye mahusiano. Na huku mbele tutakwenda kuelezea disadvantages za kutokuwa pure kwenye masuala ya kijinsia. Unakuta yani huwezi ukakaa kwenye mahusiano, umejitahidi sana ukikaa kwenye mahusiano mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mzigo tayari. Mwezi wa pili yani umejitahidi sana tayari ajali imetokea. Na unalalamika, unakuta mabinti wanakuja wanalalamika. Yani, nilimwamini lakini nimejikuta tu yani amenitenda. Sasa unajikuta unatendwa tu kila siku unatendwa. Kwa nini? Kwa sababu huku audit mapema kwamba hizi ni indicator hatarishi sana. Huwa nawaambia mabinti zangu, ukiwa kwenye mahusiano na kijana wa kiume, alafu unakuta all of a sudden tu umeingia kwenye mahusiano, hamjachukua muda mrefu, anakuta anaanza kuulizia posho, anaanza kuulizia kodi ya mahusiano. Unanielewa wewe kijana ninayeongea na wewe? Haya mahusiano yako very harmful na you better step out of this relationship ambayo iko harmful kiasi hicho. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana. Hilo ni la msingi sana. Lakini jambo lingine la msingi ambalo ni hatarishi sana kwenye mahusiano, unakuta kijana haupo responsible.
Nasema sasa hivi unataka maisha ya ganda la ndizi. Napenda kibonde kind of life. Unasema sasa hivi maarufu kama maisha ya Mario. Unapenda Mario. Sio maisha hayo. Na hiyo sio indicator nzuri wewe binti. Ukikutana na kijana siku mbili ya tatu anakupiga mzinga, aisee, toka hapo. Hamna kitu hapo. Mnaenda out kila siku, binti unalipa wewe tu kwa out. Kijana hajigusi. Kijana yani anataka aonewe huruma tu, anapenda kulelewa. Naongea na wewe kijana wa kiume, wanaume ni kuprovide. Wanaume sio kupenda kubebwa bebwa. Unapenda maisha ya nyanya nyanya. Unapenda kudekezwa. Wewe mwanaume unadekezwa. Pambana, umtoe binti out, pambana, ulipe mahari, pambana. Na glory ya mwanaume ni pale ambapo the man is standing and becoming provider. Mwanamke anajisikia secure, anajisikia yuko safe anapokutana na mwanaume ambaye yuko responsible. Kwa hiyo hili ni janga kubwa sana. Na hata hili wimbi linaloendelea la ushoga na nini linatokea kwa vijana ambao they are not ready to be responsible. Nimekutana na binti mmoja, Mungu alimpa neema, yeye ana mshahara mzuri, anafanya kazi kwenye ofisi moja nzuri tu ina hadhi. Anasema mimi toka nimeanza mahusiano, huu ni mwaka wangu wa pili. Yaani jamaa hajawahi hata kunitumia vocha. Sasa hayo ni mahusiano au ujasiriamali huo? Wewe kimbia kwenye hayo mahusiano binti. Kwa hiyo lazima mwanaume uwe responsible. On the same dot, sio tu mwanaume kuwa responsible, na mwanamke pia unatakiwa uwe responsible. Mimi huwa nasema ili kupima binti amekuelewa na amekupenda, kuna baadhi ya maeneo atakupiga tafu. Sio kila siku, lakini kuna baadhi ya maeneo umekwama kijana, kuna mambo unatamani akusaidie, utamwona hata kama anaweza sikupe portion yote ambayo unaitamani, lakini at least anaweza akajigusa akwambia sasa, unahitaji labda milioni 1 ya mtaji, haya 200,000 hizi hapa au 300,000 hizi hapa sana. Na mabinti nao wajiguse. Na nawazungumza na mabinti. Binti yote unayenisikia, unayenitazama kupitia video hii, usiwe tu na wewe unataka tu uegemee upande mmoja. Unakuta sasa kama binti unasoma unataka kaka alipe kodi ya ghetto unaloishi, kaka unataka kufanyia shopping, kaka unataka sijui akupeleke outing, kaka unataka sijui akununulie nguo. Man, amekuwa babako huyo. Lazima ushtuke. Binti shtuka. Na ndio maana maumivu yanakuwa mengi sana. Sasa mtu anaweza kainvest to that much extent alafu akakuacha hivi hivi. Vijana wa siku hizi wanatumia hili neno, silipendi sana lakini acha tulitumie kwa faida yako. Nasema mla uliwa, si ndio? Hujanisikia vizuri, acha nisiliseme tena. Kwa hiyo la msingi sana, ni jambo la msingi sana kuliangalia. Usiwe mtu wa kuegemea upande mmoja. Epuka sana pia jambo jingine hatarishi, epuka sana kufanya project kubwa kubwa na mwenzi wako kabla hamjaoana. Narudia, epuka kufanya project kubwa kubwa na mwenzi wako kama au kabla hamjaoana. Kumekuwa na kilio kikubwa sana sasa hivi, unakuta wachumba walikuwa serious wanaenda kuoana, halafu ghafla tu wameachana. Imetokea break up na wanakuja ofisini, mmoja analalamika au mwingine naye unakutana naye wakati mwingine analalamika, anasema pastor, mimi nimeinvest sana. Huyu binti pastor, unajua nimemsomesha. Huyu binti pastor, unajua si nilimfungulia biashara. Kwa nini ufikie umbali huu wakati hata hujamuoa? Na otherwise kama unamsupport umbali huo, vitu kama kumsomesha binti, vitu kama kumsupport kwa mitaji mikubwa mikubwa, vitu kama kufungua biashara pamoja, vitu kama kufanya projects mbalimbali. Nikutana na kesi moja, wamejenga nyumba wakiwa kwenye uchumba. Sasa na uchumba ule ukaja ukavunjika, sasa ile nyumba ya nani? Unakuta vitu kama hivyo. Na kama mwanaume, especially mwanaume, unafanya hivyo vitu, hebu fanya kama unasaidia yatima. Hujanisikia? Nasema ukiwa umejicommit kufanya projects kubwa kubwa kama hizo, unasomesha, si unafanya nini, in case mme break up, wewe hesabu tu ile kama sadaka umetoa tu kwa Bwana. Ila sasa isije ukaanza tena kupanic na nini ukiwa umeshasikia mafundisho namna hii. Nimesema kwamba msifanye project kubwa kubwa kabla hamjafika kwenye hatua ya kufunga ndoa. Msifanye projects kubwa kubwa. Na kama mmeamua kufanya hizo projects, in case imetokea safari yenu imefikia katikati, imekata, hamjaoana, hamjafikia hatima yenu, hebu hakikisha tu unaiachilia kwa haraka na kwamba ulifanya kama umefanya kwa Bwana. Kitu kingine hatarishi cha msingi sana kukijua kwa sisi vijana, epuka kwenda kwenda.
Maeneo hatarishi, maeneo kama geto. Ewe binti unaenda kumtembelea kijana geto. Sasa unakuta wewe mpendwa mlokole, binti unaenda kumtembelea kijana geto, eti pastor tunaenda kuimba tenzi za rohoni. Kweli? Enda geto kuimba tenzi za rohoni, utarudi na ushuhuda. Ndio chanzo cha mazingira ya matukio. Unapigwa tukio vizuri, alafu sasa nimekutana na kesi kama hizo. Namuuliza kijana, wewe how come ilikuweje? Ilikuwaje mpaka mazingira kama haya? Binti ana mjamzito hapa, binti mbona changamoto zinatokea? Sasa bwana pastor alikuja mwenyewe yani. Mimi nilimwambia bwana usije geto, lakini akaja mwenyewe. Sasa vitu kama hivyo lazima tuwaambie vijana usiende. Kama unaenda manake unajipeleka buchani mwenyewe. Sasa usije ukatuletea shida. Vitu kama hivyo unakwenda geto, unaenda kufua eti. Umeolewa wewe unaenda kufua, unaenda kupika eti. Unaenda umemfanyia shopping mwenzi wako, unasema funguo umeweka wapi? Nataka nikuwekee vitu, nimetoka shopping nikupitishia hapo. Yaani sasa michezo fulani hivi ya kitotototo ambayo ni mambo hatarishi sana kwenye mahusiano. Lakini jambo jingine hatarishi ambalo ni lazima tulitazame ni mazingira mazima ya distance relationship, mahusiano ya mbali. Epuka kama ninyi mna mpango wa kuoana, make sure hamna distance relationship. Moja kati ya vitu ambavyo vinachochea breakup nyingi sana, zinachochea mahusiano mengi sana kuharibika ni issue nzima ya distance relationship. Na nimeona kabisa watu walikuwa wanaenda vizuri, wanaenda vizuri, ghafla mmoja akapata kazi Dar, mwingine kabaki Mwanza. Ghafla unashangaa, pastor, mbona anipokelei simu zangu? Akinipokea ananiambia nitakucheki, anicheki mpaka kesho. Wakati mwingine usiku saa 3 saa 4 anazima simu, asubuhi anapatikana, ukimpigia hana mambo ya msingi alikuwa anafanya, hamna sababu genuine. Hiyo yote ni matokeo ya distance relationship. Hakuna namna unaweza ukaweza kuflow na mahusiano yakawa mazuri kama mko kwenye distance relationship. So hii distance relationship ni moja kati ya mada ambazo kwenye relationship clinic tutaenda kuidiscuss. Ni moja kati ya mada pana sana. Tutatazama disadvantage ambazo zinatokana na distance relationship kwenye mahusiano. Kwa hiyo tutaimega na tutajifunza mambo mengi sana yanayohusu distance relationship. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana la kuliepuka. Lakini jambo jingine la msingi la kuliepuka ni marafiki wa huyo mwenzi wako. Marafiki una date naye, mtu yeyote ambaye unafanya naye mahusiano ni jumla ya watu waliomzunguka. So ukitaka nikujue, ninaangalia watu waliokuzunguka wanafananaje. Hizi zimekuwa kesi nyingi sana sasa hivi hata makanisani. Sema pastor bwana, huyu bwana jamaa toka ameanza kumingo na jamaa yake fulani, mshikaji wake fulani, naona mahusiano yameharibika kabisa. Kwa nini? Huwezi jua kuna aina gani ya feedback zinatoka kutokea kwa upande wa huyo rafiki yake. Kwa hiyo audit, kama wewe ni wa kiume, audit aina gani ya mashosti ana hang out nao huyo binti yako ambaye unataka umuoe. Lakini kama wewe ni wa kike, angalia ni washikaji gani ambao jamaa ana associate nao. Aina ya watu anayokaa nao na ana associate nao wataamua sana aina ya mahusiano mtakayokuwa nayo. Kwa nini? Vitu vingi atakuwa anakuwa analishwa, watakuwa na mfeed kutokea hapo. Lakini la mwisho ambalo nataka kwa leo tulitazame kama ni jambo la kuliangalia na kuliepuka, epuka tena, epuka sana sana. Nasema epuka sana sana kuingia na mtu kwenye mahusiano ambaye humjui background yake. Yaani from nowhere tu unaingia naye mtu hujui amezaliwaje, wazazi wake, ametokea wapi. Kuna kesi ngumu sana. Tena hapa nizungumze kwenye masuala ya upande wa kiroho. Juzi hapo nimesolve issue moja, nakuta binti ameingia kwenye mahusiano na kijana. Haya mambo ya kukutana kutana tu Facebook huko kwenye social media platforms hizo, amechukua namba, amechati chati naye, wamefika mahali mpaka kijana anataka aende akatoe mahari, binti hamjui kijana. Kumbe ku search deep, yule kijana baba yake ni mganga. Baba yake ni mganga kienyeji. Sasa kama wewe unataka kuwa msaidizi wa mganga, basi kubali kuolewa naye. Nachosema ni kwamba make sure unamjua in details huyo mtu. Ni kweli na ni hatari sana kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye humfahamu. Na sasa hivi wanawake, mabinti wamekuwa so desperate kwa sababu ya ile shauku yao ya kupitiliza, basi nasema tu pasa mimi yoyote tu. No.
Wewe sio wa yeyote. Tulia, Mungu akusaidie, alete mtu, huyo mtu basi kwenye urafiki utamjua at least some ABC zake, ndio ufanye maamuzi hayo. Naitwa Pastor Ben all the way from MTBC Mwanza. Unaweza ukanipata kwa namba 0654 2077 55. Nikazungumza na wewe ukauliza swali nikakushauri, lakini pia nikukaribishe kanisani, ni pale Mlango Mmoja Vijana Center. Tunakutana pale kila Jumatano saa 11, lakini pia Ijumaa saa 11 mpaka saa 12, na Jumapili tunaanza pale ibada saa 3:30 mpaka saa 6:30. Mungu akubariki. Tunaunganisha maisha yako na Kristo. Shalom.
Sabora TV.